Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Tarehe 29 Oktoba ya mwaka wa 2025 ndio uchaguzi mkuu unafanyika nchini Tanzania, kwa maana yake general election inafanyika nchini Tanzania. Lakini kuna baadhi ya watu wanaratibu mipango ya kuweza kuharibu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku Mange Kimambi ni miongoni mwa mtu ambaye amekuwa akihimiza kwamba tarehe 29 Oktoba ni siku ya kufanya maandamano kwa ajili ya kupata haki. Kwa maana hiyo uchaguzi watu wasifanye, waingie barabarani kwa ajili ya kuandamana. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaonya kabisa waachane na hayo mambo. Hii ndiyo amri jeshi mkuu. Kitakachowakuta. Msikie hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alichoweza kukizungumza, alafu nitarejea.
Niwatoe hofu kwamba tarehe zile za kupiga kura hakutakuwa na vurugu yoyote. Tokeni kwa wingi, kapigeni kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii, na mimi ndio amiri jeshi mkuu nayesema hapa. Tumejipanga vyema kuilinda nchi hii. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura.
Naam, umeweza kukisikiliza kwa uzuri kabisa kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekizungumza hapo. Ni kwamba watu ambao watajichanganya siku hiyo, ndio kama jinsi ambavyo Rais Samia amesema. Mtazamaji, kwa namna moja ama nyingine, kwa nini mtu usiende ukapiga kura yako kamaliza kurudi nyumbani? Ama kama hauna mpango wa kupiga kura, kwa nini usikae nyumbani ukatulia ukasikilizia waliokwenda kupiga kura wenyewe wamemchagua nani? Na kwa nini usitulie tu nyumbani na familia yako mpaka ufate mkumbo ambao kimsingi kwa namna moja ama nyingine mtu ambaye anapata madhara ni wewe ambaye umekwenda kufanya hizo fujo, kuliko yule mtu ambaye amekaa nyumbani ametulia anaendelea na maisha yake. Pengine huo ni ushauri wa bure. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Rais Samia amekisema, lakini pia kuhusiana na Mange Kimambi ambaye anakisema? Andika hapo katika sehemu ya comment.